Kwa hiyo nikikaakaa kidogo naweza nikaja nikamsongea ugali, nikikaakaa tena atakunywa tena maziwa, nikikaakaa matunda.
Kama ndio unaungana nasi, hii ni sehemu ya pili ya makala yetu. Huu ni ufuatiliaji wa jitihada za kumaliza tatizo la udumavu ngazi ya kaya kata ya Ruaha hapa Iringa. Makala iliyopita tumeona familia mbili ambazo zimefanya jitihada ya kuridhisha kwa watoto ambao walipata utapiamlo. Mtazamaji, baadhi ya changamoto tulizokutana nazo hapa Ruaha ni pamoja na kina mama kushindwa kuwa na mgawanyo mzuri wa majukumu. Kingine ni uchumi duni na umasikini, ushiriki hafifu wa kina baba katika masuala ya lishe, mila potofu na unywaji wa pombe katika vilabu ambavyo vimetapakaa katika eneo hili.
Mamake ninaye bega kwa bega, ninaye hapa hapa, kwa tunaenda sambamba, sina yeye wazazi wake. Hatujampa nafasi hata kidogo ya kuweza kuacha huyu mtoto. Kwa hiyo tunakwenda naye vizuri na afya ya mtoto nafikiri mnaiona ndo kama hivi.
Kimsingi naitwa Lucas Wikesi, mtendaji wa kata ya Ruaha. Niseme hali ya lishe ni nzuri, elimu hii dogo inafika inakwenda vizuri. Tunaishukuru serikali, tunamshukuru mkurugenzi na wadau wote ambao tunawafikia wananchi wanapata elimu kwamba lishe maana yake ni nini.
Bila shaka sura hii sio ngeni katika makala zetu zilizopita. Mama huyu alikuwa kutwa kucha kilabuni. Sasa amebadilika, yupo na watoto wake ambao pia ni mapacha. Hapa anawapatia asusa.
Ndio.
Tumeona hapa watoto wako wanapata viazi. Watoto wako wamepata nini asubuhi walipoamka nyumbani?
Wamekunywa chai na kande. Ninapopita hapa nikaviona viazi nikawaombea tena vya 500.
Aha.
Ndio.
Na mchana umewaandalia nini leo?
Na mboga ya majani.
Aha. Alafu jioni?
Ni ugali tu huo tunaokula mchana.
Katika eneo hili la Ipogolo kipo chuo cha maendeleo ya jamii. Je, uwepo wa chuo hiki kumesaidia nini kuleta mabadiliko katika nyanja hii ya masuala ya lishe?
Tuishi tu kufundisha, bali tunaenda pia kujenga uwezo kwa wanajamii wenyewe namna ya kuepukana na hili tatizo la udumavu. Na kwa hiyo kazi kubwa tunaifanya sisi kama chuo ni kuwafunza sasa namna bora ya kupika, yani kwa maana ya maandalizi ya chakula, lakini ulishaji wa hicho chakula, lakini pia huwa tunatoa mafunzo ya namna bora ya unyonyeshaji. Sisi kama chuo tunaye mtaalamu wetu wa lishe, kwa hiyo yeye anayapitia hayo maeneo yote matatu.
Lakini pia kwenye swala la lishe tumekuwa tukishiriki hasa kwa kushirikiana na halmashauri kuweza kupita mitaani na kuweza kutoa elimu, kwa sababu sisi tunao wanafunzi ambao wamejifunza masomo haya ya lishe, basi wanashirikiana na halmashauri kufika mitaani na kuweza kutoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, kwa makundi, lakini na jamii kwa ujumla.
Naitwa Sara Seti Nyagawa na watoto wawili, mwingine ana miaka 7, mwingine miaka 2.
Ratiba yako ikoje ya mpangilio wa chakula? Tunaona ni asubuhi lakini unachambua mboga sasa.
Kawaida mimi asubuhi nikiamka naenda mjini kubeba vitu vya kibandani. Nikirudi nafanya usafi, napanga vitu, nawapa watoto chai, huku naendelea na kazi zingine. Mchana nawapikia chakula kama kawaida,
Labda saa 4.
wanakula matunda matunda.
Jioni
Jioni chakula kama kawaida na matunda kama kawaida.
na matunda. Kwa hiyo watoto wako wanakula mara ngapi kwa siku?
Wanakula mara 4.
Mara 4 kwa siku.
Ndiyo, sawa.
Na shughuli zako hazikuzuii labda kufanya usipate muda wa kupika?
Hapana.
Shughuli yako kubwa hasa ya kiuchumi ni ipi?
Shughuli yangu kubwa ni genge. Nauza matunda, nyanya, mboga.
Na baba anashiriki vipi?
Yeye anashiriki kwa kutupa hela matumizi basi.
Upendo, nimeona umebeba chakula, unaenda kuandaa nyumbani au unaenda wapi?
Naenda kuandaa barabarani, mgahawani.
Barabarani. Aha, mgawani.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo unaenda kuwapikia wateja wako. Wewe una watoto wako umewaacheje sasa?
Nawapikiaga nao hivi hivi.
Na wenyewe umekwisha kuwapikia tayari au unawapikiaga?
Nimeshawapikia wamekula tayari.
Au wamekula nini asubuhi leo?
Wamekunywa uji Baadaye nimepikia ugali, nimewekea kwenye hotpot, nitakuja tena kuwalisha.
Ehe. Aha. Aha. Alafu wanakula mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu na jioni. Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 4.
Njia tuliyotumia sana sana kutoa elimu kwa vitendo. Tumetoa elimu kwa vitendo, tumefanya kupika yale mapishi kila baada ya miezi 3, na wale ambao huzuri tulikuwa tunatoa adhabu kidogo ili waweze kushiriki katika yale mafunzo na hiyo elimu.
Sasa hivi tunapata ushirikiano kutoka kwa kina baba kutokana na elimu tuliyowapa. Changamoto pia tumepata na watoto 7 wenye njano na nyekundu ni moja. Ila tumepambana mpaka sasa hivi wote wamerudi kwenye kijani. Watu wa Kulu Afrika na Papa Yohana walitupa ushirikiano. Pia walivyorudi tuliendelea kuwapa elimu ya upandaji wa mboga mboga, bustani viroba, pia ufugaji wa wanyama wadogo wadogo kama vile sungura, simbisi. Upatikanaji wa chakula ni upo rahisi kutokana na mboga za majani zipo, wanyama wadogo wadogo akina mama wamefuga, samaki zipo za shilingi 500 500, pia kuna viazi.
Mwaka jana pia tuliripoti kuhusu ofisi ya Rais TAMISEMI kushangazwa na kigugumizi cha mabadiliko ya tabia kwa baadhi ya jamii ya wananchi wa Iringa. Nyumba hii mwaka jana tumefika mara tatu. Hii ni mara ya 4. Hakuna mabadiliko. Msaada wa haraka unahitajika kwenye kaya hii kunusuru maisha ya mtoto huyu ambaye ana mwaka na miezi 4. Hatembei, ana kilo 7. Muda huu ni mchana. Uji huu mama alipika jana jioni na ni mbichi. Kwa maelezo yake, anaamka saa 10 kila siku kwenda sokoni na watoto wake wawili. Mara kadhaa yeye na mumewe wamechukuliwa hatua na uongozi wa mtaa, lakini hakuna kilichobadilika. Ni zipi jitihada za halmashauri husika kuhusu mama huyu? Afisa lishe manispaa ya Iringa Bi Anzaeli Msigwa anasema.
Tuliweza kwanza kukaa na wote, baba na mama, waweze kuweka mikakati kwamba mama afanye kazi zipi ili ziweze kumrahisishia majukumu ya kulea watoto pamoja na yule mtoto ambaye amekuwa na changamoto ya kukaa kwenye rangi nyekundu kwa muda mrefu.
Je, ni nini kifanyike ili mama huyu aweze kupunguziwa majukumu?
Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria serikali kama ingeweza kwa hao mama wenye watoto chini ya miaka 5 wangeweza kutoa hati punguzo za gesi ili mama akienda kule labda ule mtungi unaouzwa shilingi 20,000 37,000 uuzwe hata shilingi 20,000.
Mtazamaji wa Makutano TV, mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa 12 yenye takwimu za juu za udumavu kwa watoto. Sasa hivi Ipogolo ni ya kijani, chakula kipo, kina mama wanafanya shughuli za kilimo na biashara, kina baba vile vile, elimu imefika. Swali ambalo hadi sasa linatusumbua katika vichwa vyetu, hivi vilabu vilivyotapakaa katika kata hii ni vya nani? Wako wapi wamiliki wa vilabu hivi? Je, ni kwa nini hawafuati sheria za ufunguaji wa vilabu hivi? Swali kwako mtazamaji, unadhani nini ama jitihada gani ziongezwe katika kuleta mabadiliko ya tabia kwa swala hili la udumavu kwa watoto hapa mkoani Iringa? Tuandikie maoni yako.